Lakini mimi kwanza ni MCA kutoka kule Bukura. Mimi niko na shida kidogo, na lazima shida hii mniruhusu nizungumze, kwa sababu mimi ni kijana, nilichaguliwa na vijana, nikachaguliwa na wamama, nikachaguliwa na wazee, na nimekuwa shabiki wa ODM miaka mingi sana. Tukisupport ODM huwa we are not compromised. Wakati ODM wamechukua DPL akaenda kwa serikali, we were expecting the position of DPL kurudi hapa Kakamega County. Ile Central Committee imeenda kukaa, wamepanga, wamezungumza, wameweka nafasi zao zote wale watu ambao wanahitaji. Kakamega County tumebaki wapi? Kwani kura ya Kakamega sio kura ya maana ndani ya ODM? Na ndiyo maana naongea, party leader wangu asikie popote alipo. Kama Kakamega County we are not impressed and we are not happy. Kama DPL alienda kwa national government, waregeshe kiti cha DPL within Kakamega County.
Sisi Kakamega tulikuwa na nafasi ya DPL, Deputy Party Leader, ambaye ameenda kuwa CS. Ukiangalia Homa Bay, chairman ambaye alikuwa Mheshimiwa Mbadi, hiyo nafasi imerudishwa tena Homa Bay, wakapatia Mheshimiwa Gladys Wanga. Ukiangalia nafasi ya Coast ambaye ilikuwa na Mheshimiwa Joho imerudishwa tena Coast, ikapewa gavana ambaye ni wa Mombasa. Sisi hapa Kakamega, nani alituroga? Nafasi yetu ya DPL imechukuliwa, imepeana mahali pengine. Wamama ambao tunatoka hapa Kakamega na wazee wa Kakamega, hamkuzaa? Mlizaa? Tunasema na naambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye tunamheshimu sana, tunataka nafasi yetu pia irudishwe hapa Kakamega. Mnaniunga mkono?
Na Mheshimiwa Ochaya, mimi naunga mkono kabisa. Sisi watu wa Kakamega, ukienda County Assembly yetu ya Kakamega unapata ODM ndio chama kubwa katika County Assembly ya Kakamega. Ukienda Kisii wamechanganya, ukienda Mombasa wamechanganya, alafu kiti yetu ya deputy party leader inachukuliwa inapelekwa Kisii, inapelekwa Mombasa. Nafikiria this is the time we should say it's not proper. Tunasema ya kwamba sisi lazima tupewe heshima. Ndugu,
Mambo ni mawili. Sisi kama kaunti ya Kakamega tutatafuta mwelekeo na mpangilio mahali tutaenda kama hawatatusikia ama namna gani? Tunakubaliana? Kwa sababu kama hawataki kutupatia nafasi yetu na ikaende kaende, na kama ni mbaya ikue, tunakubaliana.
Tungependa kuambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba wetu ambaye tunamheshimu, ya kwamba chama cha ODM ni chama chetu, lakini hatutaki madharau ndogo ndogo kwa watu wetu. Kwa leadership yetu ya Kakamega County hatutaki madharau ndogo ndogo. Tunataka nafasi ya deputy party leader. Vihiga County tunawaheshimu, lakini hao ni watoto wetu wa Kakamega. We cannot allow that to happen. Na tunaambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba tunataka tu tukuheshimu 2027 tukuheshimu, lakini kama hauwezi fanya hivyo, we are going to decide where to go. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Mimi nataka kuambia watu wa ODM kwamba mimi ni memba wa KANU. Ni hatia sana kwamba wakitaka ofisi kufunguliwa wanatafuta gavana Barasa, wakitaka kulipa delegates wanatafuta gavana Barasa, lakini ikifika mahali ya kugawana viti wanapeleka kiti yetu kwa kaunti ndogo ambayo hata haijielewi, kaunti ya Vihiga. We cannot allow such stupidity. Na mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, sisi kama Kakamega lazima urudishe kiti yetu hapa Kakamega. Hapa Kakamega tuko na deputy party leader alienda, tunataka deputy party leader.
ODM chaya, sisi tukiwa hapa kwa mara ya kwanza kabisa ODM imekuwa na nafasi nzuri ya kupata wabunge wengi na MCAs wengi, na sisi tunajivunia chama cha ODM, lakini penye imefika wafuasi wa ODM baada ya Emeritus gavana wetu kupandishwa cheo ama kuenda huko kufanya kazi na rais, sisi hapa Kakamega County tumewachwa bila nafasi yetu. Ndiposa tunaomba watu wa ODM kuanzia kwa Mbuyu, wabunge wote na MCAs, tukuje tukae chini tuulize nafasi yetu kwa chama cha ODM kimeenda wapi? Nani atatuwakilisha sisi kama wafuasi wa ODM? Kwa sababu penye naenda hapa mbele tutaenda kupata pagumu. Ukiangalia Nyanza, ukiangalia upande wa Kisumu, Siaya na uangalie Kisii, wamepata nafasi kubwa ile hali hawana mchango rasmi kwa chama cha ODM. Sisi tunaomba viongozi wote tukutane, tujadiliane vipi sisi kama watu wa Kakamega County tutapata uongozi kwa ODM. Sitakuwa sawa ODM?